Bwana Yesu asifiwe, ndugu wafuatiliaji wa kipindi cha Morning Light ambacho kinakuja kwenu kutoka hapa Gilgal. Naomba nitumie nafasi tena asubuhi ya leo kwa salimu nyote katika jina la Yesu. Mimi ni mchungaji Sentozi kutoka Gilgal. Naomba tuende katika kitabu cha Efeso sura ya 2 mstari wa 10. Biblia inasema, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza tuenende nayo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba asubuhi ya leo niseme kuhusu kwa nini tuliumbwa au kusudi la kuumbwa kwetu. Kusudi la kuumbwa kwetu. Biblia inasema Mungu alipotuumba alituumba katika Kristo. Alituumba katika Kristo. Na kutuumba katika Kristo kuna husiana na wokovu wetu. Tulipoumbwa katika Kristo, Biblia inasema imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ameumbwa tena. Ina maana kwamba Mungu alipotuumba katika mwili, katika matumbo ya mama zetu tulikuwa, lakini shetani hapo katikati, kwa sababu ya uharibifu alikuwa amekwisha kufanya tangu Adam, alikuwa ameharibu umbile letu la awali, alikuwa ameharibu uumbaji wetu uliokusudiwa na Mungu tangu mwanzo. Baadaye kwa neema ya Mungu tukaingia katika Yesu Kristo. Mungu akajifunua kwetu kupitia Yesu Kristo, akatupa kumwamini Yesu. Tulipoingia katika Yesu Kristo, kilichotokea ni kwamba kulitokea uumbaji mwingine mpya. Tuliumbwa tena katika Kristo, tuliumbwa. Ndio maana Biblia imesema mtu akishakuwa katika Kristo au ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya. Maana yake kuna uumbaji unaofanyika mpya katika Kristo, kumfanya mtu kuwa kiumbe kingine kabisa kipya ambacho hakikuwapo, kimeumbwa tena katika Kristo Yesu, kimeumbwa kuwa kiumbe kingine kipya. Na kwa hiyo unayo haki ya kumwambia shetani kama kuna vitu alikuwa ameshavitengeneza ndani yako kabla hujaingia katika Kristo, akijaribu kukufuatilia baada ya kuwa katika Kristo, mwambie unayemtafuta sio mimi, mimi ni mtu mwingine. Kiumbe ulichokuwa kifahamu sio hiki, hiki ni kiumbe kingine kipya. Address au anwani uliokuwa unaijua ya yule wa kwanza sasa sio hii. Hii ni anwani nyingine, hii ni anwani nyingine. Unayemjua hakai hapa. Unaweza kumwambia shetani akijaribu kukukumbusha maisha ya kabla hujampokea Yesu, kabla hujaingia katika Yesu Kristo, unaweza ukamkumbusha shetani kwamba umekosea anwani. Mliyekuwa mnawasiliana na mliyekuwa mnaongea na kutembeleana sio huyu, umekosea mahali ulikokuwa unakwenda. Hilo jambo linatokea tunapokuwa viumbe vipya, sio kile tena cha kwanza. Kunafanyika uumbaji. Biblia inasema katika Agano la Kale habari ya mtu mmoja anaitwa Elisha nabii. Maadui waliwahi kumwijia wakidhani ni mwanadamu kama wengine, kumbe ni mwanadamu aliyepakwa mafuta na Roho Mtakatifu, na kwa hiyo ana tabia za mbinguni na asili ya mbinguni. Wakaja wanamtafuta Washami ili wamkamate. Aliwaambia, mmekosea anwani, wanaokamatwa sio kama mimi, huyu mnayemtafuta hafanani na mimi. Na hapo mnapodhani anapatikana, sipo anapopatikana, kwa sababu mnayemtafuta ni mwingine, hafanani na mnavyodhania.
na mahali anaishi ni kwingine, hapafanani na vile mnadhania. Akasema mmepotea. Unaweza kuambia shetani umepotea. Matendo maovu yakitaka kuja kwenye maisha yako, unaweza kuyaambia umepotea. Fikra mbovu zikitaka kuja kwenye maisha yako, unaweza kuziambia umepotea. Hasira, ghadhabu na magomvi zikitaka kuja kwenye maisha yako, unaweza kuziambia umepotea. Dhambi zikitaka kuingia kwenye maisha yako, unaweza kuziambia umepotea. Unayemtafuta si huyu, wala mahala pokaa si hapa. Mwili huu sio makao ya mtu yule unayemtafuta. Mwili huu ni wa aliyeumbwa upya, ni wa kiumbe kingine, ni wa mtu mwingine, sio wa yule uliokuwa unamfahamu au uliokuwa unamtafuta. Unasema dhambi, umepotea. Unasema matendo mabaya, umepotea. Unayemtafuta si huyu, wala hakai ndani ya mwili kama huu. Mwili kama huu anakaa mtu ambaye ni kiumbe kipya. Kwa hiyo ondoka, kwa sababu hapa sio mahali pake, wala huna haki ya kuja hapa, kwa sababu kiumbe hiki kiliumbwa kitende matendo mema. Maandiko yamesema tuliumbwa katika Kristo. Wakati tumeumbwa katika Kristo, tukakutana pia na matendo mema ambayo maandiko yamesema Mungu aliyatengeneza tangu awali. Alitengeneza matendo yanayoitwa matendo mema. Mungu alitengeneza upendo. Mungu akatengeneza urafiki na kujaliana. Mungu akatengeneza kusaidiana. Mungu akatengeneza kuhurumiana. Mungu akatengeneza kusameheana. Mungu akatengeneza kutoa, kupeana vitu, kutoa. Mungu akatengeneza kila aina ya matendo mema, kunena vizuri kwa mwingine. Mungu akatengeneza matendo mema. Alipotuumba katika Kristo, akatukutanisha na yale matendo ambayo alikuwa amekwisha kuyatengeneza tangu awali. Akasema, ninyi nimewakutanisha, wewe kiumbe kipya na wewe matendo mema. Kuanzia sasa nimewakutanisha ninyi, mtaambatana. Kila mmoja atakapokuwa na mwenzake atakuwa hapo. Kiumbe kipya katika Kristo, mahali kitakuwa na matendo mema yatakuwa hapo, na mahali matendo mema yatakuwa, mtu ambaye ni kiumbe kipya katika Kristo naye atakuwa hapo. Siku zote mtaenenda pamoja. Kwa hiyo Biblia ikasema mliumbwa katika Kristo Yesu mtende matendo mema ambayo Mungu aliyatengeneza tangu awali ili mwenende nayo. Au kuhalisia nikinukuu kama ilivyoandikwa ni kwamba tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo, au ili tuishi pamoja, tutembee pamoja, yawe ndio marafiki zetu, yawe ndio kampani yetu, yawe tunaishi nayo, yawe ndani ya mwenendo wetu, yatawale mwenendo wetu, yaishi ndani ya fikra zetu, yaishi ndani ya maisha yetu katika ujumla wake, yafunike mikono yetu na miguu yetu, tunakoelekea na tunachogusa kutenda, tukitende katika hali ya wema, tutende matendo mema. Mungu aliyatengeneza kabla hatujakuwepo, alafu akatuumba sisi katika Kristo Yesu kuwa viumbe vipya, alafu akatuleta akasema mtatembea pamoja. Ni kwa mfano ule ambao Mungu aliumba Adam, alafu akaumba Hawa, alafu kabla Hawa hajatengenezwa, Adamu alikuwa ametengenezwa kwanza, alikuwa ameumbwa, alafu Hawa akatengenezwa kutoka kwenye mfupa wa ubavu wa Adamu, alafu akamleta kwake. Mungu akawakutanisha pamoja, na Adamu akajua, akasema huyu na huyu wataambatana. Akasema mtu ataacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hawa watakuwa mwili mmoja. Yesu Kristo asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Kwa sababu hiyo matendo mema yaliumbwa, yalitengenezwa kwanza, na halafu sisi tukaumbwa katika Kristo, tukaletwa kwa matendo mema, tukaunganishwa, tukaambiwa mtaenenda pamoja, mtaambatana, mtaishi pamoja, hamtatengana, hamtaachana. Kila mahali mmoja atakuwa na mwingine atakuwa hapo. Kwa hiyo shetani asikudanganye akawafanya msiwe pamoja na matendo mema. Ukiwa hauko pamoja na matendo mema utadanganywa kama Hawa alivyodanganywa walipojikuta kwa namna ambayo hawakutarajia na haikuwa kwenye mpango wa Mungu, hawako pamoja, mmoja akadanganywa. Kwa hiyo ukitengana na matendo mema utapotea, utakufa haraka na utalaaniwa, kwa sababu utatenda mambo yahusuyo laana, yakaribishayo laana, matendo mabaya, kwa sababu utakuwa umetengana na kitu Mungu alikufanya muungamane na mtembee na muishi pamoja. Tenda matendo mema katika Kristo Yesu, na Mungu akubariki. Baba, nasema asante, umekuwa mwema, umesema nasi katika hali ya ufunuo ajabu sana, na mimi nakusihi katika jina la Yesu, ufahamu huu na akili ya namna hii ikapate kumingia kila moja aliyesikia ujumbe huu asubuhi ya leo, ili apone na akabarikiwe kupitia kuishi ndani ya matendo mema uliotengeneza tangu awali, ambayo ulitukutanisha nayo tulipompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Bwana Yesu akubariki sana. Neema ya Mungu iwe pamoja na wewe katika siku njema ya leo. Amen.